Mwenye atakayeingia kwa mfuko wake na kunipiga support mahali. Na
So umeishi kwa street zaidi ya miaka 10.
Nimeishi kwa street zaidi ya miaka mingi.
Ulifika aje Nairobi?
Nilifanya tu kudandia dandia magari hadi nikafika.
So wewe ulianguki ni magari ilikufikisha?
Yes.
Gari ya mzigo?
Yeah. Ndio mimi huyu nimepatikana juu ya miti, ndio nimetengeneza nyumba kama kiota ya ndege.
Na watu wangapi wako hapo TikTok?
1.2.
Yes.
Kidogo tu, kidogo tu.
Na Facebook?
600.
One, two, go.
Yes. Kwa wale ambao mnanitizama, niliwaambia kwamba kwa hii dunia unaweza badilisha maisha ya mtu. Unaweza tumia 2,000, 3,000, 4,000, ile tu kidogo ubadilishe maisha ya mtu. Huyu ndugu alikuwa anaishi juu ya mti pale Jogoo Road. Anaitwa Treeman. Alikuwa anakaa juu ya mti, avoidable housing. Juu ya mti. Alikuwa mchafu ambaye kuoga ilikuwa ni wakati amenyeshewa mvua. Ama kuoga ilikuwa aje?
Hapo ni kweli. Hiyo mvua ya juzi ya siku mbili ndio ilinitoa vumbi. Sasa saa hii naoga na mafuta ya moshiri.
Yes. So maji alikuwa anaonana nayo tu hivi, wanapitana wakati wa mvua. Alikuwa analala juu ya mti. Sababu akilala chini alikuwa anapata maybe analala kwa duka ya mtu nje kwa kona hivi, anapata anakimbishwa, anafukuzwa kama umbwa. So akasema wacha akae juu ya mti, at least hapo hakuna mtu atamfukuza, Hakuna mtu ako na title ya hapo, hakuna mtu ambaye analipa rent rates, na alipi rent.
Mtu atauliza. hakuna mtu
Alikuwa anajifunika na gunia na alikuwa analala ndani ya gunia juu ya mti. So huyu jamaa ameteseka sana. Kitu inaitwa chakula, naita soda warm.
Baridi sawa.
Baridi iko sawa? Sawa.
Sawa.
So jamaa, nilipokuwa napita pale Jogoo Road nikaona mti iko na uchafu. Nikasimamisha gari nikasema acha nitoe uchafu. Kwa sababu nilikuwa na inspector hapo. So nikiwa pale, ndio soda. Umekunywa soda? Ulikunywa lini mwisho soda?
Nina muda, siwezi kumbuka.
Cheka kwa glasi juu ya advert.
So tulipo ndio hii soda, kunywa soda. Hebu onja, ina test aje? So nilipokuwa pale nikasema huyu jamaa yani nini iko kwa mti? Nikapata ni ndume inaishi huko. Nikaambiwa kuna mtu anaishi hapa juu, watu walinieleza hivi. Hapo kuna chokora mwingine anaishi hapa, anaenda anaokota makaratasi, machupa, anaenda anauza, alafu anarudi analala hapo. Nikauliza anaishi hapa ama huyu ndiye anaibia watu? Wakaniambia hapana, huyu si mwizi. Huyu yeye aenda aokote chupa, makaratasi apime, arudi alala hapo juu. Kisha hakuwepo. Nikamwambia ningetaka kumuona. Nikasema nikibomoa hii nyumba naweza kuwa nimekosea mtu ambaye ni huyu. Nikasema acha nimmeet nimuulize mbona anakaa juu ya mti. The following day nikaenda pale, nikapata jamaa wa boda akaniletea mtu mwingine akasema ndio mwenyewe. Kumbe ni street family ambayo walikuwa wamepanga na yeye wakuje kuiba. Jamaa kufika nikamwambia hebu panda nyumba yako venye naingia, akashindwa kupanda aingie ndani. Watu wenye walikuwa hapo kando wakasema hapana, huyo si mwenyewe, mwenyewe ni jamaa mweupe hivi kidogo, huyo ni mweusi, huyo ni mwizi, huyo ni conman, huyo ni mkora. Hata huyo kwanza anapiganga watu ngeta hapa Jogoo Road. Usikia hivyo, nikasema hivi, nitakuja the following day, akija usiku mwambie asiondoke. Hold on, wale wanapiga simu. Wakati nisema asiondoke, nikaenda pale the following day nikampata jamaa kashtuka, alikuwa amevalia jacket ingine nyeusi bila shati, trouser amefunga na kamba, ana viatu. Nikaenda nikamnunulia viatu zile floater, nikaenda nikamnunulia mkokoteni, nikasema afanye biashara ajile atoke juu ya mti, na nikasema nimchukulie nyumba nimlipie miezi 3. So nikachukua nyumba nikalipa miezi 3, mkokoteni ndio hiyo, nikamnunulia mattress na blanketi, at least ajifunike na blanketi for the first time kwa kukaa nje kwa zaidi ya miaka 10 bila kulala kwa kitanda. So kisha kutoka hapo nikasema hawezi endesha mkokoteni akiwa mchafu. Nikampeleka town akatengenezwa grade, ndio hii.
Nikamnunulia nguo safi jana zenye alikuwa amevalia. Akaoshwa, akaoga, harufu ikaisha kwa mwili, akakuwa msafi. Msafi, saa hizi nakaa na yeye hata hanuki. Kwa sababu hiyo siku ungetembea na yeye kutokana na ile harufu ya kutooga kwa siku mingi. So leo pia tumepatana na yeye, tunaendelea kumsaidia, kummentor, kumuongelesha sababu ni jamaa ambaye anateseka. Naomba wale Wakenya mnamtizama muweze kumtumia pesa. Ni wangapi wako TikTok?
2.2.
Naomba tuchangie huyu jamaa na naomba muweze kurekodi. Sasa mwenye ako na simu arekodi, apost kwenye mtandao ili tusaidie huyu jamaa. Kwa wale hamnijui kwa majina, naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Huyu mzee alikuja, yaani alikuwa anaishi pale Jogoo Road juu ya mti. Ule jamaa alikuwa anakaa juu ya mti kama ndege. Hebu eleze ilikuwaje?
Ilikuwa ni maisha ya nyani. Unajua nyani design venye anarukianga miti, ndivyo nilikuwa narukia miti yangu pia. Na mimi kupanda juu. Sasa naona maisha ya unyani imekwisha. Ndio hii.
Ya mnyama.
Ndio hii Sasa.
ndege. So nilikuwa Jogoo Road, wacha niwape story wale wamejoin. Nikitembea pale nikaona mti, uchafu juu ya mti. Nikaambia driver simamisha gari, driver wangu Swale. Nikamwambia Swale, hebu simamisha hiyo gari. Kuingia pale nikamwambia Vincent, hebu enda na Balo muangalie nini iko pale. Kisha nikapata ni jamaa anaishi juu ya mti. Kuangalia akuwa, wenye walikuwa hapo kando wakasema ni jamaa anaishi hapo, ni Swift family. Yeye nywele ikaoshwa, wakamweka maji akaoga, akaoga mara kama mbili, waniambia atumie mtungi kama mbili, ndiye akakuwa msafi. Tukamnunulia nguo mpya, viatu mpya, shati mpya, jacket mpya, na tumemnunulia pea zingine sasa za kubadilisha. Jana mwenye mlimtazama alikuwa different. Na leo hawa wategea hawa. Hello? Yes. Ngoja kidogo. Piga baada ya dakika 1. So, tukasema hivi. Nywele yake hatutanyoa, ioshwe kwa sababu hii ndio trademark yake.
Yes.
Rasta. Wewe unapenda reggae?
Mimi ni mtu wa reggae kama kawaida.
Ni reggae gani ulikuwa unapenda, mwimbaji yupi?
Mwimbaji wa hapa South Africa anaitwa Lucky Dube.
Lucky Dube.
Yes, sir.
So, jamaa ndio huyo ako hapa, naomba mchangie. Namba yake ya simu ni 0117393124. Hiyo namba yake. Mimi sichangishangi nikachiwekewa kwa namba yangu. Nataka tumsaidie sababu tumeshalipa nyumba, tumsustain hiyo maisha, ndiye akaekae kidogo akiendelea kuadopt maisha ya kibinadamu.
Yes.
Kwa sababu ulikuwa unaishi maisha
ya kindege.
Hebu waeleze 011
72
73, not 2, 73 93124, 0117393124. Kwa majina ya M-Pesa inaleta nani?
Nyamweya James Ondieki.
James Nyamweya Ondieki. Ukituma hapo hata kama ni 1000, wale mko majuu 200, manze tutakuwa tumechange maisha ya huyu jamaa. Tutakuwa tumebadilisha life ya huyu mzee. Kwa sababu ameteseka sana na yeye aishi kama Mkenya wa kawaida. Hebu waeleze Wakenya. Na pia kuna watu walimpigia simu jana wakapromise wanatuma pesa, hawakutuma. Na ndio hao saa hizi bado wengine wanajaribu kupiga ati ndio waongee na yeye, ndio waonekane, yani wasikike wameongea, lakini hawakutuma hata shilingi.
Na wengine wanasema kuna kazi.
Hata kuna mwenye alikuita na anataka kupatia kazi ya forex.
Mpaka sasa hivi hatujamuona.
Kuna jamaa alimpigia simu akimwambia amtumie transport aende kwake akae na yeye amfunze kazi ya forex. Eh?
Forex.
Alikwambia uende akufunze forex.
Yes. Na sasa ndio tujapatana na yeye.
So utataka kwenda akufunze?
Sijajua hiyo kazi.
Lakini nataka, Alikwambia anataka akufunze kazi ya Forex.
yes. forex.
Forex. Uende ukae kwake uishi na yeye kama miezi 2, 3 hivi.
Yes.
Na alisema forex iko na pesa mingi.
Ndivyo hivyo aliniambia.
So, jamaa asubuhi ameniamkia akiniambia amepigiwa simu na mtu anamwambia anataka aende amfunze kazi ya forex, kwamba iko na pesa mingi, kwamba hiyo itamjenga, atakuwa tajiri, akae kwa nyumba yake tu, akae na yeye miezi kama 2 amfunze. So, usiende hiyo ya forex, ni heri uende ile Ya kampuni ama ile ya electrical.
ya kampuni. Yeah.
Na kama unaweza mpea kazi, namba ndio hiyo ya simu, anaweza fanya kazi ya kupangia nyumba na vitu zingine. Wacha tusikie wale wanapiga ni kina nani. Namba ya M-Pesa kwa wale mnataka kumsupport. Haya, pia namba ya M-Pesa 011 73 93124. Wacha tusikie hao wanapiga ni kina nani.
Nilikuwa nasema
Eh?
Nasema ni asante kwa kufanya kazi yako mzuri. Na nimeona mimi ni mtu wa Bolt wa online wa TV. Nimeona umenunulia vijana wako wa Kanjo uniform. They are doing well. Sasa hata tukishikwa tunajua ni Kanjo.
Yeah. Sasa ndugu, sasa si uchangie huyu jamaa, tulikuwa mchango.
Tulikuwa tunashikwa na watu wamevaa plain, wanadanganya.
Hao ni imposters, lakini sasa hizi maafisa wetu wako na uniform na gavana wa gatuzi anahakikisha kwamba lazima kuwe na order, dignity, hope and opportunity kwa wananchi wa Nairobi. Fanya hivi. Sasa si utumie huyu jamaa hata soo moja kwa hii namba.
Nitamtumia.
Sawa, asante.
Nitamtumia na pia mimi nataka kuja kwani kubuyia lunch kwa kazi yako mzuri.
Asante, karibu, nitakula hiyo lunch. Tutaenda kwa hoteli tukae mahali tukule tukiongea. So naomba mtume tuchangie jamaa, ni watu wangapi wanatizama hapo?
1.9.
011 73 9
93
93
93 124. Rudia.
011 73 93 124.
011 73 93 124. Rudia tena hiyo namba.
011 73
011 73
93 124.
93 124. Rudia tena namba ya M-Pesa. Naomba tumtumie huyu jamaa, tumnunulie smartphone, ndio aende kufanyia hizo advertisement ameitiwa. Hata kama ni 10,000. 011 73 93 124. 011 73 93 124. Tusikie huyu. Halo. Yes.
Yes, habari ya jioni.
Mzuri.
Nimesikia kukwambia unafanya kazi nzuri, Mosiria.
Asante sana, tunaendelea kuwahudumia, ni haki yenu kupata hiyo kazi, service.
I wish the governor of Nairobi in the coming years.
Hiyo ni maombi mzuri, lakini Nairobi iko na governor.
In the coming years, not now.
Asante sana. Sasa tuchangie huyu jamaa. Tuchangie huyu jamaa. Amesikia kwa pesa, lakini ni vizuri. Tunaomba msaidie. Abdinur, asante. Madan Mokaya, asante. Kennedy Mungai, asante. Nimeona yako. Vincent Mokua, asante. Imaki Retuaro, asante. Ruben Swale, asante. Halo? Halo?
Halo.
Yes, habari?